Saa 2 kasorobo. Tuangalie mechi zote tatu na kumbuka moja kati ya hizo tatu itakujia moja kwa moja katika runinga yako ya KTN Home na uchanganuzi kabambe bila shaka kama tunavyofanya kawaida yetu. Kwanza kabisa kuna Atletico Madrid ambao watakuwa nyumbani dhidi ya mabingwa ligi kuu nchini Uingereza Leicester City. Ni mechi ambayo bila shaka timu zote mbili hazipigii upato kunyakua UEFA msimu huu, lakini timu zimeonyesha ubabe na zinaonyesha uwezo wa kufika mahali walipofika kuwa sio mchezo. Ni mechi ambayo unaona ikienda upande gani, Dan?
Atletico Madrid na Real Madrid na Leicester, kunradhi, ni kwamba ni timu mbili ambazo Leicester tunasema kwamba wako katika ndoto, hawajaamka, wanazidi kuota tu wakisonga. Lakini Atletico Madrid baada ya kupigwa msimu jana na Real Madrid, kuna hisia kwamba ziko katika kampi ya Atletico kwamba hawaamini tena kwamba watashinda, wanajua watashinda. So ukiambia mtu unajua unashinda, una uhakika. Na ukiangalia zile hatua amezipiga ili kutimiza ndoto ni kwamba msimu huu wakicheza nyumbani, kwanza sio msimu tu peke yake, kumbuka tangu mwaka 2014 walipocheza dhidi ya AC Milan hawajafungwa nyumbani ya timu yoyote.
Nyumbani kwa
Na ukiangalia klabu ambazo zimefeli katika uwanja wa Calderon pale ni kwamba kuna Bayern Munich, kuna Chelsea na kuna Barcelona pia ashachapwa pale, naam.
Barcelona mara mbili.
So ukiangalia Leicester ukiweka kwenye ratili na hizi klabu nne zenye nimetaja ni kwamba hawafiki kiwango chochote kile. So tutarajie, mimi naona ushindi kwa klabu ya Atletico Madrid.
Ushindi rahisi.
Rahisi kabisa.
Naam, katika mechi ya pili Bayern Munich mabingwa mara tano dhidi ya mibabe mabingwa mara 11 wa UEFA Real Madrid ambao pia ndio mabingwa watetezi wa taji hili. Twende kwa Kati Saiti, shabiki wa Real Madrid, na kuona umepumua kwanza kuangalia. Ni mechi ngumu bila shaka. Bayern wana rekodi nzuri dhidi ya Real Madrid japo walitandikwa mwaka 2014, ilikuwa mwaka mara ya mwisho kupatana, wakatandikwa bao 4 katika uwanja wa Allianz Arena. Leo unaonaje?
Hiyo kwanza, bila kudanganya, hiyo ndio ilitakana iwe finali, sababu hizo ni timu number one, number one, number two duniani.
Imekuja mapema.
Real Madrid number 1, Bayern Munich number 2 duniani. So hizo ndio timu ambazo zitakana zikutane finali, lakini Mungu alisema wacha kutane quarter finals.
No.
Amue nani sasa ni bingwa, lakini okay, leo Real Madrid tuko na shida mingi, tuko na shida huko safu ya ulinzi.
Inaonekana ushakubali matokeo.
Kuna Varane ameumia, Pepe ameumia, Ramos pia ndio hiyo ako tu na baki kadi moja huko suspended. So kuna nini hapo, kutakuwa na ulegevu kidogo.
Kuna mushkil kiasi eh?
Bayern Munich pia Lewandowski amekuwa akikazana kazana, sikia alikuwa ameumia, hayuko 100%, so hatujui, lakini kulingana na maoni yangu tutatoka 1-1.
Kama atacheza na. Naam, mechi ya mwisho ambayo ilikuwa ichezwe jana lakini itachezwa leo, Borussia Dortmund nyumbani kwao Signal Iduna dhidi ya Monaco.
Hii ni mechi ambayo iko na uzito wa kipekee kwa sababu hasa ukizingatia lile tukio la jana na ukiangalia kwa kaimu mkuu, mkurugenzi mkuu wa klabu ya Dortmund anaitwa Hans Joachim Watzke amesema kwamba huu ni wakati wa klabu ya Dortmund kudhihirisha ulimwengu kwamba ugaidi wowote huwezi itilafia na shughuli za soka, na amerai mashabiki kutokea uwanjani kama kawaida. Kama unakumbuka jana kulikuwa na ile hashtag iliyosema kwamba home for bed for Monaco fans ambayo wakiwakaribisha nyumbani, na wamesema kwamba hii mechi watacheza kwa ajili ya mchezaji ambaye ameumia yule Regal Marco Bartra.
Wakiwakaribisha naam.
Ni mechi nzito hasa ukizingatia kwamba mwenye anacheza namba ya Bartra leo ni anaitwa Matthias Ginter, ni mdogo tu lakini ako na experience kidogo. Na Aubameyang natarajia ataendelea kufunga licha kwamba wale Monaco ni wazuri, lakini kumbuka yule Bakayoko ambaye alipiga Man City nje hayuko leo, ameumia.
Hayuko.
Labda tutarajie kwamba mwenye atasumbua sana kutoka upande wa Monaco ni huyu Radamel Falcao na nani yule na kijana Kylian Mbappe ambaye amekuwa akifanya vizuri tangu msimu anze, lakini Dortmund tuko vizuri. Kumbuka kuna Aubameyang pale, kuna Marco Rose ako sawa kabisa, na bila shaka tunamkosa Götze kidogo, lakini kuna Gonzo ama anaitwa Castro ako sawa pia.
Kwa hiyo atasumbua na kina Dembele.
Watasumbua sana kabisa.
Hebu tuangalie vikosi vyote viwili, tuharakishe harakishe vikosi vya Bayern Munich na pia Real Madrid, manake ndio mechi kubwa, lakini mechi ambayo itapeperushwa moja kwa moja katika runinga KTN Home ni Atletico Madrid wakiwa nyumbani dhidi ya Leicester City, mechi ambayo itakuja moja kwa moja. Klabu bingwa barani Ulaya, tuangalie kikosi cha Bayern kwanza. Manuel Neuer baada ya kukosa mechi amerudi tena, amerudi kwenye kikosi, alafu yupo Philipp Lahm, Javi Martinez, yupo Boateng na pia Alaba katika safu ya ulinzi. Safu ya kati yupo Arturo Vidal, Xabi Alonso na pia Thiago Alcantara. Katika safu ya mashambulizi Arjen Robben, Robert Lewandowski. Kuna mushkili huenda asicheze, lakini pia inasemekana kuwa ni 50 kwa 50 huenda akacheza, na pia Franck Ribéry upande wa kushoto. Tuangalie kikosi cha timu ya Real Madrid kwa haraka haraka.
Ambao watakuwa ugenini leo. Yupo Keylor Navas katika ulinda lango. Katika safu ya ulinzi yupo Dani Carvajal, Sergio Ramos, Nacho na pia Marcelo. Katika safu ya kati ni Luka Modric, Casemiro na pia Toni Kroos. Alafu safu ya mashambulizi ni Gareth Bale, wanaita BBC, Karim Benzema na pia Cristiano Ronaldo. Kwa haraka haraka, sekunde kadhaa, mabao mangapi kwa mangapi Bayern na Real?
Hapa Bayern, natarajia ushindi kwa Bayern Munich na ikizingatiwa kwamba mimi na kama matumaini yangu kwamba iwapo Lewandowski atacheza, basi kama hatacheza itakuwa bahati nzuri kwa Real Madrid, kwa sababu ukiangalia Lewandowski amefunga mabao 38 katika mechi 40 ambapo ameshiriki msimu huu. Na zingatia, naangalia hapa naona kwamba mabao labda niseme kijumla ni kwamba itakuwa 3-1, 3 kwa Bayern Munich, wako midfield nzuri, 1 kwa Real.
Moja kwa Real Madrid. Kati sijitetee.
1-1.
Kwa nini si ushindi kwa Real bwana? Mabingwa watetezi bwana. Ha?
Tuko na shida mingi. Tuko na shida mingi.
Anaona shida. Mtazamaji, kupitia tu baadhi ya maoni kabla sijatoka, najua sijapata fursa ya kupitia maoni. Milton Mwaivu kuhusiana na mechi ya leo anasema Real Madrid watachukua ushindi. Alafu Jimmy nambari 5146 kwenye Twitter anasema most played fixture in UEFA Champions League but Madrid will have to lose, no negotiation about that, anasema. Alafu DMX Maingi anasema Bayern watashinda 3-1. Alafu Christopher Saka anasema Bayern watachukua ushindi. Godfrey Kevolwe, Real Madrid wako na upper hand na winning that match considering their last few matches they played wameshinda. Alafu mwingine ni Ken K Chirchir pia anasema hello, naomba Real Madrid washinde. Anauliza kama itaonyesha mechi itapeperusha ni Atletico Madrid. Shukran sana kwa maoni ambayo umetuma. Emmanuel anasema hiyo pambano ni ngumu kubashiri, lakini huenda wenyeji Bayern wakachukua ushindi. Hebu tuangalie katika ratili ile, tuangalie kina nani ambao wamesema ni kwamba asilimia 49 wanasema kuwa Bayern watachukua ushindi, alafu asilimia 43 Raul, kwani kuna kura zimeharibika? Anasema form E ile haikupatikana, zipo kura zimeharibika. Asilimia 49 wanasema kuwa Bayern watashinda na asilimia 43 wanasema kuwa Real Madrid watachukua ushindi. Asilimia zingine zilizosalia hawana uhakika, wanangoja wasubiri dakika 90 ndizo zitakazoamua. Shukrani sana mtazamaji, kufikia hapa tunabudi ila kutamatisha na kufungasha virago kwenye Zilizala Viwanjani. Siku ya leo umekuwa nami Abula Ahmed, na pia kwa niaba ya wageni waliokuja kwenye studio Dano Gega na pia mwenzangu Kati Saiti, wapiga picha, mwelekezi wangu Raul na wale wote waliosimamia katika usanjari huo kutoka chini hadi juu. Mkuu wa kitengo Hassan Juma anasema asante sana, tukutane tena siku nyingine sana wakati kama huu. Shukrani sana.